Na nataka niseme ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya huzuni kubwa kwa wakaaji na watu wa West Pokot County, kwa sababu jana tulipoteza watu wanne safari moja. Tulipoteza watu wanne kupitia serikali, wale ambao tunawaita KDF, Kenya Defence Forces, walirushia watu magrenade na wakawaua papo hapo. Kuna wale ambao wamejeruhiwa na saa hizi tunapoongea wako katika ile inaitwa critical condition katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, na sasa wanakuwa referred tena kwa hospitali ya Eldoret. Na ni aibu kubwa kwamba serikali badala ya kulinda watu na mali yao kutumia vitengo vya usalama, wale ambao walitumwa sehemu ile kwenda kuweka amani kwa ile inaitwa ambayo Dumisha Amani Operation, wao sasa ndio wanaleta vifo, wanaleta maafa kwa watu wetu. Ni aibu kubwa. Sisi tulifikiria kwamba wale wakaenda pale wataenda kudumisha amani na kulinda maisha ya watu. Jambo ilitokea ni kwamba wakati majirani wetu walikuja wakaiba mifugo kwa mipaka, sasa wale Wapokot katika hali ya kufuata mpaka wakarudisha. Sasa badala ya wao kurudisha mifugo yao na wapeleke nyumbani, sasa katikati pale wanakuwa intercepted na KDF wakitumia ile inaitwa drones, alafu mwisho wanawarushia grenade kwa kuwaua. So nataka niseme kwamba hiyo kitendo ni kitendo ya aibu, ni kitendo ambayo inahuzunisha, na sasa sisi tunataka kusema kwamba tulaani kitendo kama hii, na wale ambao ni wakuu wa vitengo hivi inabidi tuwaeleze ukweli ya kwamba wale ambao umetuma sehemu ile hawajaenda kufanya ile kazi ambao walitumwa kufanya, na kama wameshindwa na kazi, badala ya kushika wahalifu na kuletwa kwenye sheria, hao waseme tu ya kwamba kazi imewashinda, tutafute wengine ambao wanaweza kufanya kazi na waweze kushika wale wahalifu na waletwe kwenye sheria, badala ya kutumia shortcut na kusema tuwaue. Hiyo si sawa. So ndio nataka niseme ya kwamba kwa niaba ya watu wa Sigor ambao wamepoteza watu wao, kwanza ni pole sana. Hii serikali ni yetu, lakini kufika kiwango hii ambayo sasa serikali ambayo tulikuwa nafikiri sasa watatulinda na mali yetu, inakuwa kwamba sasa inakuja kutuua na pia hata kuua, kupiga risasi zile mifugo ambayo tuko nayo. Kumbuka hapo nyuma tumepoteza mifugo nyingi kwa mikono ya serikali kupitia kuuawa na serikali. Tumepoteza ng'ombe wengi, mbuzi ambao wamepigwa risasi. Na katika hali hiyo hakuna mtu mmoja ambaye amewahi kushikwa na kupelekwa kwa mahakama ya kusema kwamba huyu, katika hali ya kutaka kutafuta huyu tukapata ako ndani ya ng'ombe na kwa hivyo tumemshika hata na bunduki. Hakuna. Ni kwamba tu ng'ombe tumewapoteza, lakini hakuna mhalifu ambaye ameshikwa na akapelekwa hata mahakama. So tunataka kusema kwamba hii ni kitendo ambayo ni mbaya. Majirani wetu ni Waturkana. Upande ule mwingine wa Chesegon wiki iliyopita pia kulikuwa na kisa kama hii. Ile majirani wetu walikuja wakaiba mifugo, mbuzi, katika hali ya kupeleka serikali, wakasaidiwa na serikali na pia Wapokot wakapigwa risasi. So karibu kama wale ambao tunawakilisha wale watu kutoka sehemu ile ya Pokot, ni kwamba sasa kuna maonevu, kwa sababu ukiangalia serikali imepeana bunduki za serikali kwa majirani wetu wote, ikawacha Pokot ya Tiaty, ikawacha Pokot ya West Pokot. Na unaona sasa ni kama pia hata serikali yenyewe kupitia wale askari wametumwa pande ile, ni kama kwamba wanashirikiana na majirani wetu kutuangamiza. So tunataka kusema kwamba na hii maneno tumesema mpaka kwa rais, na hata ule waziri wa usalama alikuja huko sehemu mbili katika sehemu hiyo, tumemweleza mambo haya na aliahidi ya kwamba atatupatia wale NPR. Mpaka wa leo bado. Karibu wiki tatu ambayo imepita tulikutana na rais na maneno haya tukajadiliana na yeye, akatuelekeza kwa waziri, na mpaka leo hata waziri hatujakutana na yeye kusema kwamba either Kuna vile iko na hatujui, na ndio tunasema utuambiwe, kwa sababu watu wetu hawataendelea kupoteza maisha yao na mifugo yao hivi tukinyamaza. So nataka niseme ya kwamba wale wote wahalifu hatuwezi kuwatetea, lakini wacha sheria iwe moja kwa watu wote. Si kwamba kuna sheria inatumika kwa Wapokot alafu hiyo sheria is not applicable to our neighbors. I think it's unfair. So that's why we are saying tunataka kusema kwamba pole kwa watu wetu, na tunataka kulaani kitendo ambayo serikali ambayo watu wa serikali ambao tunalipa kupitia kodi yetu ndio sasa wanakuwa sasa maadui wakubwa na ndio wanalete mambo ya kuua watu. So nataka niseme ya kwamba serikali lazima i own up kwa hii, hata wale ambao wameuawa waweze kuwa compensated, na wale ambao walifanya kitendo kama hii pia waletwe kwenye sheria, hata kama wao ni askari. I think it's important like that, that let them also be brought to book, kwa sababu hakuna mtu hata kama wewe ni nani, bila kusemekana kwamba hali ya maisha yako ilikuwa kwa hatari, ndio maana ukafanya ile kitendo na kuwaua watu namna hiyo is very wrong. So tunataka kusema kwamba hata wale ambao walihusika waletwe kwenye sheria pia, na tuambiwe. Wale ambao wameuawa pia wawe na compensated na serikali, kwa sababu serikali ndio imefanya kitendo.